Fawakihu kathiratun wa minha ta'kulun. Wa shajaratan takhruju min turi sainaa tanbutu bid-duhni wa subghin lil-akilin. Wa inna lakum fil an'ami la'ibra nusqikum mimma fi butuniha wa lakum fiha manafi'u kathiratun wa minha ta'kulun. Wa 'alayha wa 'alal fulki tuhmalun. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi i'budullaha faqala ya qaumi i'budullaha ma lakum min faqala ya qaumi i'budullaha ma lakum min ilahin ghairuhu afala tattaqun. Faqala al-mala'u alladhina kafaru min qaumihi hadha illa basharun mithlukum yuridu an yatafaddala alaykum walau sha'a Allahu la anzala malaikatan ma sami'na بهذا fi abaina al-awwalin. In huwa illa rajulun bihi jinnatun fatarabbasu bihi raibal in huwa illa rajulun bihi jinnatun fatarabbasu bihi hatta hin. Qala rabbi ansurni bima kadhabun. Fa awhayna ilayhi an isna'il fulka bi'ayunina wa wahyina fa idha jaa amruna wa wahyina fa idha jaa amruna wa farat an-nur fasluk fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawlu minhum wala tukhatibni fil ladhina zalamu innahum mughraqun. Sadaqallahul azim.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. صلى الله على محمد نبي wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama ala khatamin nabiyyin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Baada ya kusikiliza Qur'ani tukufu na kupata dua kutoka kwa Mwalimu Kesi, Imam Kesi hafidhahullahu taala, Mwenyezi Mungu amhifadhi na Mwenyezi Mungu amzidishie umri Ustadh Kesi wenye kheri na baraka. Naam, leo tena kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu muhadhara wetu unaendelea. Lengo la muhadhara huu ni kukumbushana mambo ya dini yetu na dunia yetu, ili tuishi kwa salama hapa tulipo duniani na huko akhera tuendako. Kwa hivyo muhadhara umeshafunguliwa kwa dua huu. Kilichobaki sasa ni kuendeleza tu pale ambapo waalimu wameishia pale. Na inshallah kina mama ambao mko majumbani, muda wa kuanza umeshafika muhadhara. Na jana tulisema kama una daftari na peni njoo nayo kwa ajili ya kuandika andika, na pia kama una simu unaweza kurekodi, wala hakatazwi mtu. Leo mada yetu ya kwanza tutakumbushana kuhusiana na siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama yatatoka kaburini makundi 12. Makundi 11 yote finnari jahannam, waliyadhu billahi. Mwenyezi Mungu atukinge sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu na balaa la moto wa jahannam. Narudia tena, siku ya Kiyama yatatoka kaburini makundi 12. Makundi 11 yote finnari jahannam, bimaana hapo litasalimika kundi moja tu.
Kwa hivyo hiko ndio kichwa cha habari cha mada yetu leo, mada yetu ya leo ya kwanza. Na tutaishi katika hadithi iliyosimuliwa na Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu. Asema Muadh ibn Jabal, qultu linnabii sallallahu alayhi wasallam, nilimueleza au nilimuuliza Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, akhbirni an qawli llahi yawma yunfakhu fi ssuri fataatuna afwaja. Muadh ibn Jabal ameenda kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anataka tafsiri ya aya, anataka tafsiri ya maneno ya Mwenyezi Mungu pale Allah aliposema siku ya Kiyama, yunfakhu fi suri, litapulizwa parapanda na malaika Israfilu. Yauma yunfakhu fi suri fataatuna afwaja, siku ya Kiyama litapulizwa parapanda, mtakuja makundi kwa makundi. Fataatuna afwajan, mtakuja makundi kwa makundi. Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu ameenda kwa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, anataka tafsiri ya aya hii. Fabaka nabiyu sallallahu alayhi wasallam, kwanza mtume akalia sana. Fabaka nabiyu, Nabii Muhammad akalia sana. Kisha akamweleza Muadh ibn Jabal, akamwambia ya Muadhi, akamwambia ya Muadhi, tuhsharu ummati ala 12 sinfan, utafufuliwa umma wangu makundi 12. Tuhsharu ummati, utafufuliwa umma wangu ala 12 sinfan, makundi 12. Kundi la kwanza, wanaowaudhi majirani, wanaowaudhi majirani. Yuhsharuna yauma alqiyama, watafufuliwa siku ya Kiyama. Laisa lahum yadani wala rijlani, hawana mikono wala miguu. Alladhina yuudhuna aljiran, wanaowaudhi majirani zao kwa maneno au vitendo. Maana kuna jirani mwingine anafagia alafu taka anaenda kutupia mlangoni kwa mwenzie, hayo ni maudhi. Jirani mwingine anafungulia redio kwa sauti kubwa sana bila ya kujali hisia za wenzie. Kwa kuwa yeye ana furaha, basi anahisi kila mtu kafurahi, basi anaweza akafungulia redio kwa sauti kubwa au TV akaifungua kwa sauti kubwa. Tena wakati mwingine anachosikiliza ni miziki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wakati mwingine anasikiliza miziki, lakini kafungua radio au television kwa sauti kubwa sana, anawaudhi majirani wenzie. Sasa alladhina yuudhuna aljiran, wanaowaudhi majirani siku ya Kiyama watafufuliwa hawana mikono wala miguu, wamekatwa mikono na wamekatwa miguu. Fayunadi almunadi, atasema msemaji, min qibali rrahman, huyo msemaji anatoka kwa Mwenyezi Mungu. Min qibali arrahman, huyo msemaji anatoka kwa Mwenyezi Mungu. Atasema haulai alladhina kanu yuudhuna aljiran, hawa ndio wale waliokuwa wakiwaudhi majirani zao. Fahadha jazaohum, basi haya ndiyo malipo yao. Wa masiruhum ila nar, na mafikio yao ni motoni. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, kama kweli unamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya Kiyama, usimuudhi jirani, usimuudhi jirani yako. Sio unafua nyumbani kwako afu maji machafu unatupia barazani kwa jirani yako. Siku ya Kiyama utakuja kufufuliwa hauna mikono wala miguu. Mwenyezi Mungu atukinge na balaa hilo. Kundi la pili, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anamueleza Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, anamwambia alladhina kanu yatahawanuna bisalawat. Kundi la pili ni kundi la wanaopuuza swala. Alladhina kanu yatahawanuna bisalawati. Kundi la pili ni kundi la watu waliokuwa wanapuuza swala. Yuhsharuna yauma alqiyama, watafufuliwa siku ya Kiyama, ala surati alkhanazir, wakiwa na sura za nguruwe. Wale waliokuwa wanapuuza swala, yuhsharuna yauma alqiyama, watafufuliwa siku ya Kiyama, ala surati alkhanazir, wakiwa na sura za nguruwe. Na kupuuza swala ni katika dalili za Kiyama. Ukiona watu wanapuuza swala ni dalili ya Kiyama hiyo. Ukiona watu wanapuuza swala, hiyo ni dalili ya Kiyama. Kama vile ukiona watoto wa zinaa wengi mitaani kuliko watoto wa ndoa, ni dalili ya Kiyama. Ukiona riba, rushwa imeenea, ni dalili ya Kiyama hiyo. Kwa hivyo kundi la pili, alladhina kanu yatahawanuna bisalawat, waliokuwa wanapuuza swala siku ya Kiyama watafufuliwa ala surati alkhanazir, wakiwa na sura za nguruwe. Fayunadi almunadi, atasema msemaji, min qibali rrahman, kutoka kwa Mwenyezi Mungu, atasema haulai alladhina kanu yatahawanuna bisalawat, hawa ndio waliokuwa wakipuuza swala wa duniani. Fahadha jazauhum, basi haya ndiyo malipo yao. Wa masiruhum ila nar, na mafikio yao ni motoni. Watu wanaopuuza swala wameandaliwa moto unaitwa Saqar. Saqar. Maana watu wanaopuuza swala wako aina tatu.
Kuna wale ambao wanakusanya, yani mtu adhuhuri inampita, alasiri inampita, magharibi inampita, Aisha ndio anakuja anaswali zote zile, anaswali moja moja, anatoa salamu. Hilo kundi la kwanza la wanaopuuza swala. Kundi la pili, anaswali nje ya wakati. Swala ya dhuhuri anaiswali wakati wa swala ya alasiri. Swala ya alasiri anaiswali wakati wa swala ya magharibi. Kwa sababu kila swala, inna salata kanat ala almu'minina kitaba mauquta. Sasa lazima tuswali ndani ya wakati, kila swala ina wakati wake. Watu wanaoswali nje ya wakati pia wana moto wao. Alafu kuna wale watu ambao wameacha kabisa kuswali. Wanaopuuza swala wako makundi matatu. Sasa hawa wanaokusanya swala hawa moto wao unaitwa wailun. Ndio Allah anasema fawailun lilmusallina. Moto wa wailun ni kwa ajili ya watu wenye kuswali, lakini wanapuuza swala zao. Adhuhuri mtu inampita, anafanya biashara zake tu. Alasiri inampita, mtu anaendelea na biashara zake. Magharibi mtu inampita, insha huko ndo anaswali moja moja. Kuna moto wao umeandaliwa unaitwa wailun. Ukisikia fawailun lilmusallina, maana yake moto wa wailun ni kwa ajili ya wenye kuswali. Alafu hawa ambao wanaswali nje ya wakati wana moto wao unaitwa ghayya. Fakhalafa min ba'dihim khalfu adaa'u sala watabau shahawata fasawfa yalqauna ghayya. Watu ambao wanaswali nje ya wakati moto wao unaitwa ghayya. Alafu wale wenye kuacha kabisa sasa moto wao unaitwa saqar. Kwa hivyo katika shimo la moto wa Jahannam kuna majangwa matatu ya moto. Yaani huo moto unaoitwa wailun na huo moto ghayya na saqar ni moto umo ndani ya moto, ni moto umo ndani ya moto wa Jahannam. Kwa hivyo kundi la pili, alladhina kanu yatahawanuna bisalawat, waliokuwa wanapuuza swala duniani, siku ya Kiyama watafufuliwa wakiwa na sura za nguruwe. Kundi la tatu, alladhina kanu yamnauna zaka, wanaozuia zaka, wanaozuia zaka. Yuhsharuna yauma alqiyama, watafufuliwa siku ya Kiyama. Wa butunihim, na yale matumbo yao, mithilul jibali, mfano wa milima mikubwa mikubwa. Yani mtu anafufuliwa siku ya Kiyama, yeye mwenyewe yupo hapa Nyarugusu, tumbo lake limefika bububu, tumbo lipo bububu, yeye mwenyewe yupo Nyarugusu, tumbo kubwa kama jabali. Wanaozuia zaka. Mamlua bilhayati wal aqarib, na yatakuwa yamejazwa majoka yale matumbo ya wanaozuia zaka. Watafufuliwa wale wanaozuia zaka siku ya Kiyama, matumbo yao yamejazwa majoka na nge. Nge wamejaa katika matumbo yao. Fayunadi almunadi, atasema msemaji, haulai, hawa alladhina, ndio ambao kanu walikuwa yamnauna zaka, hawa ndio waliokuwa wakizuia kutoa zaka hawa.
Walikuwa wana uwezo wa kutoa zaka, hawakutoa. Na Allah aliwapa mali, walikuwa na uwezo wa kutoa zaka, hawakutoa. Basi atasema msemaji, haulai alladhina kanu yamnauna zaka, hawa ndio waliokuwa wakizuia zaka. Fahadha jazaohum, basi haya ndio malipo yao. Wa masiruhum ila nar, na mafikio yao ni motoni. Hilo ni kundi la tatu katika makundi 11 ambayo yote finnari jahannam siku ya Kiyama, kasoro kundi moja tu, wanaozuia zaka. Na Allah katika suratu Ali Imrani, katika suratu Ali Imran aya ya 180 anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadli, wala wasidhani wanaofanya ubakhili bima atahumullahu min fadli, kwa mali walizopewa na Allah wakaacha kutoa zaka wakafanya ubakhili. Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadli, wasidhani wale wanaofanya ubakhili Allah amewapa mali wakazuia wasitoe zaka. Huwa khairan lahum, wasidhani kufanya hivyo ni kheri kwao, wala wasijione wajanja au watoto wa mjini, wala wasijione watoto wa mjini, wala wasijione watoto wa mjini. Bal huwa sharrun lahum, bali kuacha kutoa zaka, kuzuia zaka na uwezo unao wa kutoa ni jambo baya sana hilo. Tena ubaya unakurudia mwenyewe, kwa sababu we kama hautaki kutoa kwa khiari yako kwa ajili ya Allah, basi watakuja majambazi kuchukua. Na ndio maana sasa hivi hata ujambazi umekuwa mwingi, kwa sababu watu wanazuia zaka, hawatoi. Sasa Allah anawaleta majambazi wachukue kwa lazima zile. Alladhina kanu yamnauna zaka, kundi la tatu hilo. Kundi la nne, alladhina kanu yakdhibuna fil bai'i washara, wafanyabiashara waongo. Sikiliza vizuri, wafanyabiashara waongo. Alladhina kanu yakdhibuna fil bai'i washara, waliokuwa wakisema uongo katika biashara. Siku ya Kiyama wafanyabiashara waongo, yuhsharuna min quburihim, watafufuliwa kutoka katika makaburi yao. Yajri min afwahihim alqaihu waddam, inachuruzika katika midomo yao, yani midomo yao itakuwa inachuruzika usaa na damu. Wafanyabiashara waongo siku ya Kiyama wanafufuliwa, midomo yao inachuruzika usaa na damu, inatoka mdomoni inachuruzika kama umefungulia mfereji vile, alafu hujaufunga inatoka tu, kwa kusema uongo kwenye biashara. Chapati ina siku ya tatu, lakini mama muuza anakwambia hiyo ya asubuhi hiyo baba. Unanunua unaenda nyumbani chapati ngumu, kumbe ina siku ya tatu, lakini wewe ikakudanganya. Au wafanyabiashara wengine, kwa mfano unaenda kununua tungule. Naona huku Zanzibar ndo mmezoea kuita tungule, ndo nyanya eh? Unakuta mfanyabiashara mwingine zile nyanya chini kaweka, juu kaweka nzima, chini kaweka zilizooza. Wewe ukiona unasema ah, niwekee fungu hilo hapo hilo, kumbe chini kaweka zilizooza. Hata jana yametukuta hayo na kijana wangu huyu Abdulswamad, huyu kameramani huyu. Jana tulivyotoka hapa tumefika panaitwaje pale Kijitoupele, tukajisikia hamu ya kununua embe. Sasa juu kaweka nzima yule bwana, Kumbe chini zimeoza. Mimi tumenunua vizuri, tumefika nyumbani sijui nzima tatu zile zilizobaki zote zimeoza shekhe. Si mtihani shekhe. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoingia Madina pale aliwakuta wafanyabiashara wengi waongo. Katika zile bidhaa zao juu anaweka safi, chini anaweka iliyooza. Aliwakuta watu wana tabia hizo, akawakemea mpaka ikateremshwa aya kabisa. Mwenyezi Mungu akateremsha aya, wailul lilmutaffifina alladhina idha ktalu ala nnasi yastawfuna wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyaumin adhim. Aya hizo ziliteremshwa kwa sababu ya tabia ya uongo wafanyabiashara pale Madina. Idha ktalu ala nnasi yastawfun, wao wakienda kupimiwa huko wanapimiwa sawa sawa. Wa idha kaluhum, lakini unapokwenda we kununua wakakupimia kwa kilo au wazanuhum, au kwa mizani vibaba vile, wanapunguza. Wewe unahisi kilo mbili hizi, kumbe hazijatimia, wanachakachua kidogo. Wafanyabiashara waongo siku ya Kiyama watafufuliwa, midomo yao inachuruzika damu, ile midomo yao inachuruzika damu. Fayunadi almunadi, atasema msemaji, haulai, hawa alladhina kanu yakdhibuna fil bai'i washara, ndio waliokuwa wakisema uongo kwenye biashara hawa. Fahadha jazauhum, basi haya ndiyo malipo yao. Wa masiruhum ila nari, na mafikio yao motoni. Hilo kundi la nne. Kundi la tano, watukufu wa Islam, alladhina kanu yaktumuna almaasi khawfan minan nasi wala yakhafuna Allah, wala yakhafuna Allah. Kundi la tano, alladhina kanu yaktumuna almaasi, ni wale waliokuwa wanaficha maasi khawfan minan nasi, kwa kuogopa watu, wala yakhafuna Allah, hawamwogopi Mungu. Yani mtu anafanya maasi kwa kujificha, anaogopa watu wasimuone, wala hamuogopi Mwenyezi Mungu. Hawa wanaoficha maasi kwa kuogopa watu wala hawamuogopi Allah, yuhsharuna yauma alqiyama, watafufuliwa siku ya Kiyama. Raihatuhum ashaddu natna min aljifa, wananuka yani kuliko mizoga. Watafufuliwa wananuka kuliko mizoga, wanaoficha maasi kwa kuogopa watu wala hawamuogopi Allah. Yuhsharuna yauma alqiyama, watafufuliwa siku ya Kiyama. Raihatuhum, harufu zao, ashaddu natna min aljifa, zitakuwa zinanuka vibaya, uvundo, kuliko unavyonuka mzoga wa mbwa akifa au mzoga wa paka, wanavyonuka wao wanaoficha maasi kwa kuogopa watu wala hawamuogopi Mwenyezi Mungu. Wallahu ta'ala yaqul, na Mwenyezi Mungu anasema, in kuntum ta'taqiduna, ikiwa mnaamini enyi wanadamu, anni arakum, kwamba mimi nakuoneni, falimadha ja'altumuni ahwana an-nadhirina ilaikum, kwa nini nyinyi mmenifanya mimi mdogo? Kwa nini mmenifanya mimi mdogo? Yani mnaogopa watu kuliko kuniogopa mimi. Yani mimi mmeniona mdogo sana eh?
Falimadha ja'altumuni ahwana an-nadhirin, kwa nini mmenidharau? Kama kweli mnaamini mimi ninawaona nyie, kwa nini mmenidharau? Mwenyezi Mungu anauliza. Basi siku ya Kiyama watafufuliwa. Atasema msemaji, fahadha jazauhum, haya ndio malipo yao. Kunuka, watakuwa wananuka sana. Wa masiruhum ila nari, na mafikio yao yatakuwa motoni. Hilo ni kundi la tano. Kundi la sita, watukufu wa Islam, katika makundi 11, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, siku ya Kiyama yatatoka kaburini makundi 12, makundi 11 yote finnari jahannam. Ndiyo haya tunayataja. Yani hapo litasalimika kundi moja tu. Kundi la sita, alladhina kanu yashhaduna zur, wanaoshuhudia uongo. Mtu anapewa pesa ili akatoe ushahidi wa uongo mahakamani. Alladhina yashhaduna zur, wanaotoa ushahidi wa uongo. Mtu anaenda kusimama mahakamani, anaapa viapo vyote vya kidunia, sijui viapo gani, alafu anatoa ushahidi wa uongo, anashuhudia uongo. Yuhsharuna, watafufuliwa wanaoshuhudia uongo, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, maqtu'ina alhalaqihim, watafufuliwa shingo zao zimekatwa, hawana shingo. Wanaoshuhudia uongo siku ya Kiyama wanafufuliwa shingo zimekatwa hizi, hana shingo. Mtu anayeshuhudia uongo, mtu anaapa kabisa, wallahi wabillahi watallahi, kumbe anashuhudia uongo na Mwenyezi Mungu anamtaja. Katika madhambi makubwa ni kushuhudia uongo, kutoa ushahidi wa uongo ni katika madhambi makubwa sana, kwa sababu ni kubatilisha haki. Yani haki unaifanya kuwa batili, alafu batili unaifanya kuwa haki. Ni katika madhambi makubwa sana. Sasa wanaoshuhudia uongo siku ya Kiyama wanafufuliwa wamekatwa vichwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahihi kabisa ambayo ni muttafaqun alaihi, siku moja aliwauliza maswahaba, akawauliza, ala unabbiukum bi akbaril kabair, niwaambie madhambi makubwa, niwatajie madhambi makubwa. Qalu bala ya Rasulallah, wakasema tuambie ya Rasulallah, madhambi makubwa ni yapi? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akasema, dhambi ya kwanza al-ishraku billah, kumshirikisha Allah, kufanya ushirikina ni katika madhambi makubwa. Dhambi ya kwanza hiyo, al-ishraku billahi, kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni katika madhambi makubwa sana. Dhambi ya pili akasema wa uquqil walidaini, na kuwaudhi wazazi wawili, baba na mama, usiwaudhi wazazi. Wa kana muttakian fajalasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakati anayasema hayo alikuwa ameegemea kama hivi. Kataja dhambi ya kwanza shirki, akataja dhambi ya pili kuwaudhi wazazi. Sasa anataka kutaja dhambi ya tatu, Mtume akakaa vizuri kwanza, akaacha kuegemea, kuonesha msisitizo. Wakana muttakian, na alikuwa ameegemea sehemu, fajalasa, akaacha kuegemea kwanza, akakaa vizuri ili aitaje dhambi ya tatu. Akasema dhambi ya tatu wa shahadatu zur, na kushuhudia uongo ni katika madhambi makubwa. Tena kwenye kushuhudia uongo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akarejea mara tatu, Anawaambia washahadatu zur, washahadatu zur, washahadatu zur ni katika madhambi makubwa kushuhudia uongo. Mtume hakuacha kurejea rejea maneno hayo. Maswahaba wanasema radhiyallahu anhum, hatta qulna, mpaka tukasema sisi kumwambia mtume tukasema laitahu sakata, laiti mtume angenyamaza basi inatosha, kwa kumuonea huruma Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu mtume karejea rejea sana kwa msisitizo kuwapa hadhari Waislamu wasiwe na tabia za kushuhudia uongo. Karejea rejea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka maswahaba wakasema laitahu sakata, inatosha, mtume angenyamaza tena, kwa kumuonea huruma. Sio kwamba wamesema hivyo kwamba wanaona mtume anawakera, hawajatamani mtume anyamaze kwa maana mtume anawakera, lakini irfaqan bihi, kwa kumuonea huruma mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ni dhambi kubwa kushuhudia uongo, ni dhambi kubwa, na wanaoshuhudia uongo siku ya Kiyama wanafufuliwa wamekatwa vichwa. Kundi la saba, alladhina kanu yaktumuna shahada, wanaoficha ushahidi, wanaozuia ushahidi. Mtu anaficha ushahidi. Yuhsharuna yauma alqiyama yajri min afwahihim dam, watafufuliwa siku ya Kiyama wamekatwa hizi ndimi zao. Huu unakuwa umekatwa huu, hana ulimi na damu zinamchuruzika mdomoni. Yule anayeficha ushahidi, ushahidi anao haendi kutoa. Fayunadi almunadi, atasema msemaji, min qibali rrahmani, kutoka kwa Mwenyezi Mungu, haulai alladhina kanu yaktumuna shahada, hawa ndio waliokuwa wakificha ushahidi. Fahadha jazauhum, haya ndio malipo yao, kukatwa zile ndimi zao ndio malipo yao yanaanzia hapo, na kule kutoka damu, damu kuchuruzika katika midomo yao ndio malipo yao yanaanzia hapo. Wa masiruhum ila nar, na mafikio yao ni motoni. Na Allah katika Suratu Al-Baqara, Suratul Baqara katika aya ya 283 Mwenyezi Mungu anatueleza baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wala taktumu shahada, wala msifiche ushahidi, usizuie ushahidi. Wala taktumu shahada, wala usifiche ushahidi. Kama jambo unalijua, umeliona, umelisikia kwa hakika kabisa, unatakiwa ukatoe ushahidi, katoe ushahidi, usifiche. Waman yaktumuha, na mwenye kuficha ushahidi, fa innahu athimun qalbuhu, basi mtu huyo anaitia kwenye madhambi, moyo wake anautia kwenye madhambi makubwa sana. Kuficha ushahidi. Na kuficha ushahidi kadhalika ni katika alama za kiyama, katika dalili za kiyama. Ukiona watu wanaficha ushahidi, mtu anao ushahidi hataki kwenda kutoa, anaficha, ujue hiyo ni dalili ya kiyama. Kuficha ushahidi ni dalili ya kiyama. Kundi la nane, alladhina kanu yaznuna wa matu qabla an yatubu. Kundi la nane, watukufu wa Islamu, ni kundi la wazinifu waliokufa hali ya kuwa hawajatubu. Wazinifu. Wazinifu watafufuliwa siku ya Kiyama wa miguu yao imefungwa katika vichwa vyao, na zile tupu walizozini nazo zimewaganda katika miili yao. Mtu kama alizini na wanawake 100, alizini labda mwanamke mmoja na wanaume 50, wote wale anafufuliwa, zile tupu zimemganda katika mwili wake.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wazinifu alladhina matu kabla an yatubu, ambao wamekufa hawajatubia. Ukitubia fa inna Allaha ghafuru rahim, Mwenyezi Mungu atakusamehe. Lakini mtu kafanya zinaa mpaka amekufa hajatubia, na zinaa ina mabalaa sita duniani hapa, matatu na akhera matatu. Miongoni mwa mabalaa ya duniani, kwanza, zinaa inadumisha ufukara hapa duniani. Ndio leo unaweza ukamkuta mtu shekhe anamuhonga mwanamke nyumba, au anamuhonga mwanamke gari, au anatoa 100,000 anampa, kwa kuwa tu kaambiwa silali na kuota wewe na nkinywa maji na kuona kwenye glass. Basi mtu anahonga mpaka nyumba hapo, kwa kuwa mtoto halali anamuota yeye. Sasa mtu kashakwambia silali, kakuotaje wewe kama sio kudanganyana? Shekhe, mtu anakwambia silali na kuota wewe, we hujalala, umemuotaje mwenzio? Shetani mkubwa weye. Yaani watu wanafanya kama jambo la maskhara, eh? Oh, ukinywa maji na kuona kwenye glasi, umuone mwenzio kwenye glasi ukinywa maji, huyo kageuka chura huyo. Kwani chura huyo muda wote ashinde kwenye maji namna gani bwana? Zinaa inadumisha ufukara na inaondoa heshima na inasababisha maradhi. Zinaa hapa duniani, mabalaa ya akhera huko hayo mengine tena. Hilo ni kundi la nane. Wazinifu ndugu zanguni katika imani, siku ya Kiyama watafufuliwa tupu, walizozini nazo zimewaganda katika miili yao. Kundi la tisa, alladhina kanu yakuluna amwala alyatama, wanaokula mali za mayatima. Wanaokula mali za mayatima, yuhsharuna min quburihim, watafufuliwa siku ya Kiyama matumbo yao yamejaa moto. Wa butunihim mamlua binnari, wanaokula mali za mayatima siku ya Kiyama watafufuliwa matumbo yao yamejaa moto. Tumbo mtu limevimba hili, lakini limejaa moto, kwa sababu mali za mayatima. Allah anasemaje katika Qur'ani, Suratu Nisai aya ya 10, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal ladhina yakuluna amwala alyatama dhulma innama yakuluna fi butunihim nara, wanaokula mali za mayatima kwa dhulma, basi wajue wanakula moto katika matumbo yao, wanajaza moto matumbo yao, na siku ya Kiyama wanafufuliwa matumbo yamejaa moto. Waliyadhu billahi, Mwenyezi Mungu atukinge. Sio umeachiwa mayatima na mali zao watazamia wakikuwa wape, we tena unatumbua tu, unakula bata, unajua unakula moto huo. Siku ya Kiyama tumbo hilo linafufuliwa limejaa moto. Tena ule moto sio umekata, unafoka mule tumboni, unafoka ule moto kama moto wa kifuu. Ama kundi la kumi, wanaowaudhi wazazi wao, wanaowaudhi wazazi wao watafufuliwa siku ya Kiyama wakiwa na mbalanga na ukoma, wakiwa na maradhi ya mbalanga na maradhi ya ukoma. Ni maradhi mabaya sana hayo, na ni maradhi hatari sana. Fayunadi almunadi, atasema msemaji, haulai alladhina aqul walidaini, hawa ndio waliokuwa wakiwaudhi wazazi wao. Leo kuna baadhi ya watoto hawajui wazazi wao wanakula nini, wanavaa nini, yani wazima au wagonjwa, mtoto hatajui kama baba yake mzima au mgonjwa, amekula hajakula, amevaa hajavaa, wala hajali. Tena mwingine kama tulivyosema jana, huyo mzazi wake mwenyewe anamuona mchawi mwanga.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. We mzazi wako angekuwa mwanga, si angekuua tumboni? We umekaa tumboni kwake miezi 9, kapata shida kukuzaa, kakunyonyesha miaka 2, leo tena kawa mwanga eti. Jamani, unajua moto mwingine huu watu wanajitafutia eh? Sasa hata kama mwanga si yeye na balaa lake, wewe mwachie Mwenyezi Mungu. Ha? Ushaenda kwa mganga huko kakupigia ramli kakudanganya, mama yako huyo, mama yako huyo ndo kamuua mtoto wako eh. Basi tena unatafuta panga ukamkate mama. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ama kundi la 11, alladhina kanu yashrabuna alkhamra, walevi wanaokunywa pombe. Walevi siku ya Kiyama watafufuliwa kutoka katika makaburi yao, wa asnanuhum kaqarni thauri, meno yao ni kama pembe za ng'ombe dume. Kaqarni thauri, athauru ni ng'ombe dume, bakara ng'ombe jike. Ukisikia suratul Baqara, bakara ni ng'ombe lakini jike, athauru ni ng'ombe dume. Kwa hiyo walevi watafufuliwa siku ya Kiyama, wa asnanuhum kaqarni thauri, meno yao kama pembe za ng'ombe dume, minjino imewatoka utafikiri jini mahaba. Na matumbo yao yatakuwa yanatoa uchafu. Walevi siku ya Kiyama watafufuliwa hali ya kuwa matumbo yao yanatoa uchafu. Ile pombe waliokuwa wanakunywa ile si uchafu ule, ndio unatolewa sasa siku ya Kiyama. Maana Allah anasema innamal khamru, hakika ya pombe au ulevi, walmaisiru na kamari, wal ansabu na kuabudu mizimu, masanamu, miti, mawe, wal azlamu na kupiga ramli, rijisu min amali shaitani, ni uchafu na ni katika kazi za shetani, ni uchafu. Kwa hiyo sasa ile pombe kwa kuwa ni uchafu, siku ya Kiyama ile itakuwa inatoka ile. Hilo ni kundi la 11. Na atasema msemaji, hawa ndio wale waliokuwa walevi duniani, malipo yao ni motoni leo. Ama kundi la mwisho kabisa ambalo ni kundi la 12 ni kundi la wanaotenda mema na kujiepusha na maasi, alladhina ya'maluna salihati wa yajtanibuna almaasi wamatu ala tauba, na wakatubia kabla hawajafa. Wanaotenda mema na kujiepusha na maasi na wakatubia, wamatu ala tauba, na wakatubia kabla hawajafa. Hawa wanaotenda mema na kujiepusha na maasi siku ya Kiyama watafufuliwa nyuso zao zinang'ara. Aswaliwe Bwana Mtume Muhammadi. Nyuso zao zinang'ara, wanaotenda mema na kujiepusha na maasi, na watapita katika njia iliyonyooka kama umeme. Ile njia iliyonyooka, kila siku tunamuomba Allah, ihdina sirata almustaqima, Basi wao watapita kama umeme pale, na watalipwa pepo, msamaha, rehma na kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atawaridhia, atawalipa pepo na atawasamehe makosa yao wanaotenda mema na kujiepusha na maasi. Kwa hivyo namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa katika kundi hilo moja litakalofaulu. Tuitikie amina basi jamani. Yaani namuomba Allah atujalie kuwa katika hilo kundi moja litakalofaulu.
Inshallah mada yetu ya kwanza itaishia hapo. Wallahu taala a'lamu, na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua zaidi. Mwenyezi Mungu ndiye anayejua zaidi. Insha Allahu taala naruhusu maswali matatu kama yapo. Baada ya maswali matatu tuingie mada ya mwisho. Leo nataka tumalize mapema kwa sababu kuna kombe lile watu jana. Jamani, kwanza mmekuja na chupa? Mmekuja nazo kwa ajili ya kombe? Insha Allahu taala.